Tulikuja kwa ajili ya shooting ya Babu Mz pamoja na Fido DRC, na leo tuko tunatembelea kwa hii sehemu. Bwana, njoo kakaangu twende. Kisi nilivyokuambia kwamba tuko hizi sehemu kwenye wako na shuti video kubwa, na kwa siku ya leo inabidi tumpate Babu Mz. Bwana, amjambo?
Jambo ya Salama bro.
Salama? Unakaza eh? Uwanja wa producer mwenyewe uko na shoot hivi vitu hapa.
Oui.
Kwa majina anaitwaje?
Socrate Black Minds. So tulipenda tukamate kwanza piste ya kwanza hapa ku iko sous forme ya boîte, donc kama chilling.
Okay. Okay.
Alors moi ile sens itaonesha ke donc façon mimi na consommer yangu ye nilipata kwa yasho yangu.
Okay.
Bon, mwingine mtu hawezi kuwa na avia, donc haiko na conseil atanipatia.
Kabisa. Hapa mnakuwa mnatumia kamera gani?
Hapa natumisha Sony na nazoea tumisha Sony hapa na Alpha 6700.
Naam. Na kama tukisema nafasi, unaweza kuchukulia nafasi ya ngapi Bukavu kwa producer ambao wanakuwa wanashoot video?
Bon, kwa ile naachaka wafane njo wa décider kwa ile, mais so najua kama niko maniveau moya, so ni bia vile tu.
Kabisa. Kitu bora sana. Na kwa siku ya leo unaweza ambia nini mafan benye walikuwa wanaichunga hii kitu? Unaweza waambia nini?
Nachunga hii kitu, bachunge kwanza.
Bachunge sana.
So
Tunategemea kupata clip ambayo ni bora kabisa.
nakuwa mtu usipendake ni donner nani espoir omwe kitu yangu iongee kwanza.
Ni. Okay. Ifanyike kwanza. Kabisa.
Donc nikishamaliza kazi yo peke itaongea fasi yangu.
Naam. Kabisa.
So.
Eba ni kumwacha producer, tuko na watu wengine. Bro, tuzogee kidogo. Okay. Gisi nilivyokuambia tuko kwenye shooting na niko na bro. Eba na mjambo.
Jambo bro.
Eba na utaturumia kwa hii surprise kwa siku ya leo. Tutakuwa tunaturumia sana kabisa.
Yeah bro.
Naam. Eba ni Babu Mz, leo ilikuwa ni tournage ya clip yako inaitwaje kwanza?
Abikuone.
Abikone.
Yeah.
Eba ni cheka kidogo kwanza watu waone. Hatari. Wanakwambia ni fulu dhahabu. Manake fulu dhahabu, ukisikia fulu dhahabu manake fulu dhahabu. Baba Mz, tuambie kwanza gharama ya meno ni ngapi?
Yeah.
Cheka tena tone.
Hii meno wameniletea kutoka Dubai.
Okay.
Yeah.
Pale ni dola ngapi ama makongomani ngapi?
Tuliuza ku $200.
$200 kutoka Dubai.
Yeah. Ndio.
Ile clip yote ilisha franc ngapi juu malize $200 kwa hii tu?
Clip ni ya gharama sana mpaka sasa ndio piste ya kwanza tunaanza na gharama ingali ya mingi sana.
Wewe.
Manake sijue kitaisha makuta ngapi. Ndio tunaanza.
Haujui tamaliza ndio mnaanza.
Ndio.
Hivi saa ngapi?
Bo saa hii ni ma 15h na ndio tunaanza shooter na tutamaliza ma 22h na kesho tena tunaendelesha clip.
Sasa ni Makenzo. Mbona balituambia kama mnapaswa anza 11, nini ilipelekea mkuanza 11 tena?
Bo kulikuwa ma difficulté kidogo na umu mwe tutashooter balikuwa natusumbua sumbua sana kutulomba makuta.
Okay. Okay.
Bo Mungu akasaidia tukaimaliza polepole.
Ukaimaliza pole pole.
Ndio.
Na nini message gani unaweza achia kwa bafana yako kwa siku ya leo?
Bo kwa mfano yangu mchunge kazi bien itatoka Abikuone Babu Mz featuring Fido DRC na Maxon.
Okay. Okay. Merci beaucoup.
Okay.
Ukiacha kakangu Babu Mz, tuko pia na Fido DRC. Ebane Fido mjambo.
Jambo ni sawa,
Bwana mtaturumia.
haina shida,
Lakini mnajua kama donc inabidi vifanyike tu hivi.
sans problème bro.
Inabidi vinakuwa hivi. Leo huko Bukavu ku shooting ya clip gani tena?
Abikuone.
Abikone. Abione nani mie wala we?
Abione mwenye anafuatiliaka maisha yangu, ndio
Ayo kweli. Bora mimi nifuatilie yako.
maana abikuone ni vyangu tu.
Karibu kwa Bukavu Fido.
Ah, estare vyangu mina estare sana makali.
Ebane, tukiacha kwanza mambo ya clip kabla tujezungumzia kwanza. Watu wanasema ulisha sign kwenye top 5. Ni kweli wala mbongo?
Ah, nilishaka saini depuis zamani.
Ni zamani.
Yeah, haiko hata vya masiku.
Hivi bakutoshe Goma bakulete hapa. Unaweza tuambia gharama ngapi walitumia?
Top 5.
Balilipa ngapi top 5 ile pia hapa?
Ah, mkataba wangu na top 5 haizuie mtu kunileta yao.
Kukuleta.
Donc kama top 5 inanilomba mimi natumika na top 5, kama pengine watu wananilomba mimi natumika. Yeah.
Okay. Na sijui kusikia leo hii clip mnaanza saa ngapi mnamaliza saa ngapi?
Ah, tulianza clip deja tushakuwa na 2 heures, mais hatujue sasa tutamaliza parce que clip hawezi préciser ndamaliza saa ngapi. Ndio.
Producer ambaye kwa mtumikisha sio unamtumania kweli?
Ah, kila mtu anamjua Black Minds. Haiko question ile, kila mtu anajua Black Minds ni nani.
Message kwa bafana yako bote wenye mina kama batakuwa biko nasubiria hii clip kwa siku ya leo.
Ah, basichoke kuchunga, basichoke kusupport na bapokee kazi mzuri gisi balipokea, balifanya ma challenge. Yeah.
Okay. Na sijui kama Bukavu kuko watu wenye wanaweza dédier hii clip.
Bashabiki yangu bote. Ndio.
Merci beaucoup fido DRC, tunakuwa tunashukuru kwa siku ya leo.
Merci bien.
Na asante sana.
Asante.
Eh bwana. Naam, wapendwa wasikilizaji pia watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Eh bwana, gisi ulivyojua kama tulikuja sehemu za synthetic kwa siku ya leo. Ijulikane wazi tu ya kwamba kulikuwa na shooting ya wasanii ambao ilikuwa inaendelea hapa. Sasa tuko tunachonga moja mbili na Jera, sababu kwa kila kitu ambacho kinakuwa kieleweke, inabidi Jera tuambie moja mbili nini kinakuwa kinaendelea. Jambo Jera.
Jambo sana.
Salama.
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwaje? Majina.
Majina naitwa Yasaba Christian.
Yasaba Christian.
Ndi.
Yasaba, tuko niveau ya synthetic na tuko wasanii balikia shoot hapa.
Ndi. Okay.
Eske mlikuwa mshakamata nabo ne contrat au mlikuwa mshasikilizana nabo avant bakuye?
Ndio, tulisikilizana nabo, tukaongea nabo.
Na mliongea nabo sababu wanakia niliona mna wafeni training kadogo.
Bo, tuliongea nabo vis-à-vis na shoot yabo mu maison. Facture yabo droit d'entrée tulibalomba 350 $350 na ilikuwa réglé yote, ilikuwa sawa kabisa.
Ilikuwa sawa.
Ndio.
Na sijui kama hakuna matatizo mengine yenyewe walipata parce que avant bafika walikuwa wamaliza lipa wala ilikuwa hii.
Sasa balifika balikuwa bayamaliza lipa, mais bakalipa. Sasa balifika njo tukamaliza nabo vile, njo biko na consommer selon caution yabo ye baliacha.
Ilikuwa prévu baanze hii shooting saa ngapi?
Bon, ilikuwa prévu baanze 11h, mais balifika na retard kidogo, peut-être njia nini na nini, mais balifika na yote iko bien. Nadhani ikifika ma 17h, 18h, nadhani tunaweza kuwa tushamaliza nabo.
Na nipenda nijue kwa mwisho, kwa mtu mwenye anaweza penda consommer, prix zenu zinakuwa za kawaida ama ni vitu ya VIP tu?
Prix ni za kawaida, Primus 4000 francs, Bralima ya Kabambi, donc Primus, Turbo, Superboke, Mizingi, na chini pale vingine za kidogo 2500, ndo vile.
Message kwa artiste wengine wanaweza penda bakuye enregistrer hapa siku moja.
Ah, tunawakaribisha tu bakaribie, bakuye watwale vyo. Nyumba iko hapa, ni kwabo tu karibu kabisa. Kuba artiste yote ya kila namna, comédie, musique, cinéma, ils sont les bienvenus.
Asante Gerard, tunakuwa tunakushukuru.
Asante kabisa. Sawa sawa.
Eh bwana, hii ya siku ya leo sema tu tunakuwa tunapunguzia hapa kwa siku ya leo, lakini kwambia kwamba wakati clip yenyewe inakuwa inatoka tunakuwa tunarudia tena, itakuwa ni baraka sana kwa Rich Rose Rajkan. Tunamalizia hii hapa ya siku ya leo. Asante.